Naitwa Ayesiga Buberwa, ni mkurugenzi wa shirika la Island of Peace Tanzania. Island of Peace ni mmojawapo ya mashirika ambayo tunafanya kazi kwa pamoja kuhakikisha kwamba tunaweka nguvu kwenye swala la mbegu za asili, za kuimarisha na kuhuisha mbegu zetu za asili. Na tunao mkakati wa pamoja na tunalo grupu letu la pamoja kuhakikisha kwamba tunashirikiana na serikali kwa namna moja au nyingine kuzifanya mbegu za asili ziwe na thamani na zitambulike. Na sasa leo tumekuwa na warsha ya siku mbili ambapo tulikuwa tukiangalia mambo kadhaa. Jambo la kwanza kubwa ilikuwa ni kujengeana uwezo baina yetu sisi wadau tunaohakikisha kwamba tunachagiza na kuweka nguvu na kuchochea upatikanaji lakini pia na uwepo wa mbegu za asili uwe katika hali inayostahili. Kwa hiyo tumekuwa na siku mbili za kujengeana uwezo, kufahamu. Tunajua iko mikakati mingi iliyopo ya kitaifa, lakini pia mikakati ya kimataifa inayopelekea kuhakikisha swala la mbegu za asili linatambulika au la. Kwa hiyo sasa tumekuwa tukifahamishana na tukijulishana kwa hizi siku. Tupende pia kuishukuru kwa kweli serikali, hasa wataalamu husika wa masuala ya mbegu ambao wamekuwa pamoja na sisi katika siku zote hizi mbili, wakitufahamisha, wakitushirikisha yaliyopo ndani ya serikali, mikakati iliyopo, mipango iliyopo, na ni namna gani kwa pamoja tunaweza tukahakikisha kwamba tunazipa thamani mbegu zetu za asili kwa mustakabali wa taifa letu, lakini pia kwa kulinda haki ya mkulima. Kwa hiyo tunaamini kabisa mwisho wa siku wa semina hizi tutatoka na mkakati wa pamoja wa namna gani tunaweza kuzipeleka mbele mbegu za asili zifahamike, nchi yetu iwe na thamani na ijulikane kwamba tunaweza kutunza nasaba mbalimbali za mbegu zetu, lakini ile haki ya mkulima ya kumiliki mbegu zake basi iendelee kuwepo.
Madam IDP imekuwa
Tunao wakulima wengi. Namna yetu ya kufanya kazi sio kwamba tunafanya kazi sisi wenyewe, tunafanya kazi na wadau mbalimbali, na wadau hawa hasa ni vile vyama vya wakulima au mitandao ya wakulima ambayo inafikia watu wengi sana. Tunao mtandao wa wakulima wa Mviwa Arusha ambao ni mtandao wa vikundi vya wakulima na wafugaji mkoa wa Arusha, lakini kwa hapa umeona kuna Mviwaki, mtandao wa vikundi vya wakulima na wafugaji mkoa wa Kilimanjaro, mkoa wa Manyara, lakini pia tunalo shirikisho la wakulima la kitaifa ambalo shirikisho hili linafikia zaidi ya wakulima 45,000. Kwa hiyo utaona ni namna gani ambavyo tukisema sauti ya mkulima inasikika, imetandaa maeneo yote ya Tanzania na kuhakikisha kwamba inasikika. Pamoja na kwamba sisi tunafanya kazi ya Arusha, lakini kwa sababu tunafanya na mitandao husika inayofanya kazi na wakulima moja kwa moja kule chini, inawafikia wakulima wengi sana. Tunazo juhudi zetu za kama taasisi za kuhakikisha kwamba mkulima huyu anapata uelewa wa namna gani kwanza aone umuhimu wa kutunza mbegu zake, lakini pia hii mbegu imletee faida na aone ni namna gani mbegu inalimwa, mbegu inatunzwa, mbegu inasambazwa na mbegu inaweza kumfaidia kupata kipato sahihi kutokana na mbegu hizo. Kwa hiyo tumeshirikiana sana na serikali, na hapa kwa kweli fanya na mitandao husika inayofanya kazi na wakulima moja kwa moja kule chini inawafikia wakulima wengi sana. Tunazo juhudi zetu za kama taasisi za kuhakikisha kwamba mkulima huyu anapata uelewa wa namna gani kwanza aone umuhimu wa kutunza mbegu zake, lakini pia hii mbegu imletee faida na aone ni namna gani mbegu inalimwa, mbegu inatunzwa, mbegu inasambazwa na mbegu inaweza kumfaidia kupata kipato sahihi kutokana na mbegu hizo. Kwa hiyo tumeshirikiana sana na serikali, na hapa kwa kweli nipende kuwashukuru NPGRC ambao ndio kitovu cha kutunza nasaba za mimea za kitaifa. Kitovu hiki kimekuwa msaada sana kwetu sisi. Tunatembea nao hatua kwa hatua, vijiji kwa vijiji, kuwafundisha wakulima, na wamekuwa tumeona mwamko mkubwa sana. Ziko benki za mbegu nyingi sana za wakulima ambazo zimeanzishwa kwa sababu ya support tunayoipata kutoka kwao ya elimu na ujuzi katika swala hili la mbegu za asili.
mtu anaweza kuuliza.
Sasa hapa tusiangalie IDP, lakini hebu tuiangalie mfumo mzima wa chakula na kilimo ekolojia. Sisi msingi wetu tunaangalia kilimo ekolojia, kilimo kile ambacho hakijali tu niingie shambani nimwage mbegu nipate hela mwisho wa siku, lakini ni namna gani kinaangalia mazingira yaliyozunguka, mazingira ambayo mkulima analima, Lakini viumbe hai vilivyoko ndani ya hilo eneo husika. Kwa tunaangalia zaidi namna gani hii mbegu pia ina msaada. Tunajua hii iko wazi, mbegu za asili zina msaada mkubwa kwenye masuala ya lishe ambayo ndizo changamoto za taifa letu, na ni namna gani sasa tunaweza tukahakikisha kwamba tunazitunza, tunazilinda na zinaweza kutatua changamoto tulizonazo. Lakini ni urithi wetu na ni thamani yetu. Yaani kuna vile vyakula ambavyo tukivila wewe mwenyewe unasikia raha, unasikia kufurahi, vina ladha nzuri, ni vitamu na ni tunu yetu kama taifa. Kwa hiyo tuna haki kabisa ya kuilinda. Lakini ni haki ya mkulima. Wakulima tunao wakulima zaidi ya 80% ya Watanzania tunajua wanaishi vijijini na wengi ni wakulima, zaidi ya 75% ni wakulima. Lakini pia wanaolima, mabadiliko ya tabia ya nchi hayafichiki sasa hivi. Kuna maeneo mengi tulitegemea tupate mvua za vuli, kipindi hiki hatujapata. Wakulima wanasubiri tu, hawawezi kupata. Lakini je, ni namna gani tunaweza tukahifadhi vyakula vyetu tulivyo navyo, tukatumia vile vyakula ambavyo vinahimili, basi angalau vinaweza vikawasogeza kwa siku moja mbili na kuendelea.
Mimi ni Thomas Laizer, afisa ushawishi na utetezi wa Shirikisho la Vyama vya Wakulima Wadogo Tanzania, kwa ufupi SHIWAKUTA. Tuko mahali hapa pamoja na wadau wengine, mashirika tumekutana pamoja kuzungumzia suala zima la mbegu zinazosimamiwa na wakulima, na tunafahamu kabisa kwamba mbegu ni sehemu muhimu katika kilimo ekolojia, na jukumu letu kama shirikisho la vyama vya wakulima wadogo katika kupeleka mbele ajenda ya kilimo ekolojia, kwanza kabisa tunatambua kwamba ndicho kilimo kinachotoa uhakikisho wa uendelevu wa mifumo ya chakula, lakini pia ni kilimo ambacho kimebeba uhuru wa mkulima kwa maana ya kumhakikishia uhuru wa mbegu zake, uhuru katika kudhibiti mifumo ya kiuzalishaji, lakini pia kumweka mkulima katika ile nafasi yake ya kulihakikishia taifa uhakika wa chakula. Tunatambua kabisa kwamba ipo mifumo mingi ya uzalishaji inayoendelea kupigiwa chapuo katika maeneo mbalimbali duniani na hata hapa nchini, lakini kwetu sisi bado tunaona mfumo ulio sahihi ni mfumo wa kilimo ekolojia, mfumo ambao unahimiza matumizi endelevu ya rasilimali katika uzalishaji wa chakula, ikiwemo utunzaji wa udongo, afya ya udongo, utunzaji wa afya ya mimea. Ni mfumo ambao unazingatia afya ya mzalishaji na afya ya mlaji. Kwa kwetu sisi kama shirikisho ambalo linaundwa na vyama vya wakulima katika maeneo mbalimbali nchini, ni kuhakikisha kwamba tunamuonyesha mkulima kwanza thamani yake, aweze kuona jukumu alilonalo katika uzalishaji, lakini pia na dhamana aliyoibeba katika kuwahakikishia walaji kwamba wanakula chakula safi na salama. Tunajua kwamba mbegu za wakulima ni kitu muhimu sana katika uzalishaji, kwa sababu hakuna uzalishaji wa chakula pasipo uhakika wa mbegu. Na hakika sisi tunaamini kwamba mbegu zenye uhakika, mbegu zilizo muhimu, hata faida zake kilishe, ni mbegu hizi ambazo zinasimamiwa na wakulima, ambazo wamezirithi kutoka kizazi hata kizazi. Asante. Shirikisho hili linaundwa na jumla ya association za wakulima, au tuseme kwa Kiswahili jumuiya za kijamii ambazo zimesajiliwa Wizara ya Mambo ya Ndani, association 29 ambazo zinahudumia jumla ya wakulima 97,000. Sasa jumuiya hizi kuna iliyoko katika mkoa wa Kagera, mkoa wa Kigoma, mkoa wa Katavi, mkoa wa Rukwa, mkoa wa Songwe, Arusha, Kilimanjaro, Manyara, hapa Dodoma tulipo, Tabora, Ruvuma, Mtwara, Tanga na Dar es Salaam ambako tuna chama cha wavuvi katika eneo hili. Vyama hivi vinaundwa na wakulima wadogo, vinatofautiana katika vitu ambavyo wamejikita katika kuvizalisha. Kuna ambao ni wafugaji zaidi kama katika mkoa wa Arusha wanafanya kilimo na ufugaji, lakini katika maeneo kama Kagera wanafanya kilimo pamoja na uvuvi, Kigoma wanafanya kilimo na uvuvi na vitu kama hivyo.
Zile ambazo zitakaweza kuingia katika mfumo wa biashara sawa, lakini mbegu zile kwa ujumla wake ziwekewe utaratibu unaojitegemea wa kuzisimamia, namna gani wakulima watabadilisha, kwa sababu unapoweka kipengele cha biashara sasa kuna masuala mengine ya mila na desturi itabidi yakae pembeni, wakati hizi mbegu ni zaidi ya mbegu. Mbegu ni tamaduni, mbegu ni mila, mbegu ni desturi, mbegu ni uchumi. Sasa namna gani haya yote yasimamiwe ili kupoteza ile sifa ya mbegu ya mkulima. Kwa biashara na kuziingiza katika mfumo ni kipengele kimoja kidogo sana tu.
Sisi tunataka hizi mbegu zibaki katika mfumo ambao utaendelea kuzibakiza mbegu za mkulima kama tunu ya taifa na kwa Watanzania kwa ujumla. Majina anaitwa Abdalla Ramadhani Mkindi, mimi ni mratibu wa mtandao wa Bioanuwai Tanzania. Tuko hapa Dodoma kwa ajili ya kujadili masuala mbalimbali yanayohusiana na mbegu za wakulima. Na siku ya leo tumekuwa tunaujadili rasimu ya mkakati wa kusimamia mbegu za wakulima ambao zoezi hili linaendeshwa na asasi zisizokuwa za kiserikali ambazo ziko kwenye kikosi kazi cha mbegu. Huu ni mkakati ambapo utakapokamilika utakuwa ni wa miaka 3 ambao ndani yake unazungumzia masuala mengi ya namna gani mbegu za wakulima zitatambuliwa na zitapata support ili wakulima waweze kuzitumia kwa umakini na maarifa zaidi. Katika huo mkakati tumeangalia masuala ya sera na sheria. Tunajua kwamba kwa namna moja au nyingine sheria zetu hazitambui mbegu za wakulima. Kwa hiyo ni swala ambalo tumeliona na tumeelekea mikakati sisi kama wadau namna gani tufanye uchechemuzi ili sheria zetu ziweze kutambua mbegu za wakulima. Pia katika huo mkakati tumeangalia ni masuala gani ya uwezeshaji, kujengeana uwezo sisi wadau ambao tunahusika na masuala ya mbegu za wakulima. Kuna sheria mbalimbali za kikanda, za kimataifa zinazohusiana na masuala ya mbegu. Lengo ni kwamba wote tuwe katika ukurasa mmoja, yani wote tuwe na ufahamu unaofanana katika kufanya uchechemuzi wa masuala ya mbegu za wakulima. Hawana kwa ukamilifu wake. Kwa lengo pia ni kuangalia ni mapungufu yapi ambayo wakulima wanayo katika kuhakikisha kwamba mbegu zao wanazisimamia vizuri, kwa sababu lengo ni kwamba mbegu za wakulima ziwe ni za ubora, na ili wakulima wanapopanda wapande kilicho bora na kisiwe tu ni bora mbegu. Ushahidi, umesema ushahidi? Fanya tafiti mbalimbali zinazohusiana na masuala ya mbegu za wakulima, na tunafanya kazi na vikundi vya wakulima, ambapo pamoja na kwamba hizi mbegu za wakulima zinaitwa ni nafaka, lakini sisi tunafanya kazi na vikundi mbalimbali namna gani waweze kuzizalisha na kuziweka kwenye benki zao za mbegu na waweze kubadilishana wao kwa wao mpaka hapo sheria itakapokuwa imezitambua, basi wakulima waweze kubadilishana katika mfumo ambao ni rasmi na kuwafikia wakulima wengi kwa wakati mmoja. Neno kuzisajili, tungependa zisajiliwe kwamba ziingie katika lengo. Sisi tunaposema kuingia kwenye mfumo rasmi maana yake ziwe biashara. Hapana, sisi tunachotaka ni hizi mbegu sawa zisajiliwe, lakini ziwekewe mfumo wake unaojitegemea, kwa sababu mbegu za mkulima ni zaidi ya biashara. Sisi hatuko zaidi kibiashara, zaidi hizi mbegu ziendelee kutunzwa, ziendelee kuwepo. Zile ambazo zitakaza kuingia katika mfumo wa biashara.